Ũmwe waitu.
Na yule ameokoka,
Na ũla mũtangĩĩe.
Mungu anataka kuona akifanya mapenzi yake,
Ngai enda kwona akianĩsya kwenda kwake.
na mapenzi ya Mungu kufikia wale ambao
Na kwenda kwa Ngai ala me naĩnĩ.
kuna watu wanakufa katika dhambi,
Ve andũ meũkw'ĩa naĩnĩ
tukiwa tunafurahia kukaa katika wokovu.
O tũitanĩa kwĩkala nthĩnĩ wa ũtangĩĩo.
Hatuna huo mzigo wa kwenda kuwafikia.
Na tũtĩ na mũio ũsu wa kũthi kũmavikĩa.
Na unajua siku moja tutaulizwa,
Na nĩwĩsĩ mũthenya ũmwe ũkakũlw'a,
ulifanya nini muda wote ambao ulipewa ukiwa umeokoka?
Watethisye wĩa mwaũ ĩvinda yĩla yonthe wanengiwe vaa yĩla waĩ mũtangĩĩe?
Kwa tujichunge sana,
Kwoou nĩtwĩsũvĩei mũno
tusije tukapoteza siku hiyo.
tũikaasye mũthenya ũsu.
Unaweza kufurahia leo,
Nũtonya kũtanĩa ũmũnthĩ,
lakini kuna siku muhimu sana utakapoenda mbele za Mungu.
ĩndĩ ve mũthenya wa vata mũno ĩla tĩthi mbee wa Ngai.
Ujue utakapokuwa mbele za Mungu utajibu namna gani,
Ĩũmanya ĩla wĩthĩwa mbee wa Ngai ũkasũngĩa ata,
kwa sababu kila mtu ataulizwa
nũndũ kĩla ũmwe akakũlw'a
kazi aliyofanya kwa muda aliyopewa.
wĩa ũla watethisye ĩvinda yĩla wanengiwe.
Una muda na mimi niko na muda
Wĩna ĩvinda nakwa nĩna ĩvinda
wa kufanya kazi ya Mungu.
ũyakũte.
Nikikosa kazi ya Mungu,
Walea kũtethya wĩa wa Ngai,
sitaulizwa kwa ajili yako,
ndikakũlw'a kwondũ waku,
lakini utaulizwa kwa ajili yako,
ĩndĩ kwondũ waku,
kwa sababu ni wewe ulikataa kufanya kazi.
nũndũ nĩwe waleile kũtethya wĩa.
Tuna watu tunashinda na wao,
Andũ tindanasya namo.
kuna watu wengine tunafanya kazi na wao,
Kwĩ andũ angĩ tũtethasya wĩa namo.
kuna majirani wetu walio karibu,
Ve atũi maitũ me vakuvĩ,
na wengi wao hawajampokea Yesu Kristo,
na aingĩ moo mataamosa Yesũ Klĩsto.
na sisi tunashuhudia kwao kila siku.
Na ithyĩ nĩtũkũsĩĩaa kĩla mũthenya kana tĩ atangĩĩe.
Nataka nikukumbushe ya kwamba utaenda mbele za Mungu, utaulizwa ile kazi ambayo ungefanya
Nĩenda ũkũlilikany'a ta ũũ, ũkaumĩla mbee wa Ngai na ũkakũlw'a ũla wĩa ũla waĩle kũtethya na andũ atethya.
na hukufanya. Utakuwa na muda, wakati utakuwa umeisha.
Ndũketha ne ĩvinda ĩketha yĩthĩ nĩtĩnetwe ĩvinda
Wakati huu
tĩtonye kwĩanĩsya ũla wĩa wĩa ũla Yesũ watũtiĩe.
ile kazi ambayo Yesu alituachia. Kumbuka Mathayo 28,
Lilikana ĩvukunĩ mwelĩ na
kabla Yesu aondoke, akawaambia,
Yesũ atanamba kũendwa make atĩĩ,
"Endeni mkawafanye mataifa."
nthĩ yonthe mũkatw'ĩkĩthye mbaĩ syonthe makwa.
Hatukuitwa tukae kanisani,
Twĩkale va kanisa
tuliitwa tuende tuwafikie wengine.
tĩtĩtwe tũvikĩe angĩ.
Kanisani pa kukutana
Nĩ vandũ va ũkomana na kũthaitha
na wale ambao walipeleka Injili
na ala matwaie ũvoo
warudishe ripoti, sababu hakuna mhubiri asiye na mahali pa kutoka.
mũtavany'a kũte umo.
Lazima kama
No mũvaka etha wĩ mũtavany'a
mahali umetoka,
wĩthĩwe
baba wa kiroho.
na ũkĩthĩwa na ĩthe waku Ũũ endwa
Tuchunge tusije tuka
kanisa mũke
siku moja tunashinda
Yesu
tunawaogopa.
ĩndĩ etha nĩ wĩ
Rudia,
ndũkaema nĩ kũ
sababu unamjua Yesu na umetenda.
nũwĩsĩ Yesu kwenda kwake.
Nataka tuende katika kitabu Waamuzi
Nĩenda Ĩla tũsoma kuma ĩvukunĩ ya Asili.
Kwa sababu hapa kuna maneno tungependa tuyasome kwa urahisi. Nimekuwa nikiangalia hiki kitabu
Nĩthĩĩtwe ngĩsisya ĩvuku yĩĩ
na nikaona vile Mungu alivyokuwa akiongea na wana wa Israeli.
na noona Ngai waneenanasya na ana ma Isilaeli.
Watu ambao Mungu alitaka kuona wakitimiza mapenzi yake,
Andũ Ngai weteelete kuona kwenda kwake.
lakini ulikuwa unafika wakati mwingine
Ĩndĩ nĩyavika ĩvinda yĩngĩ
wanaenda kinyume cha mapenzi ya Mungu,
mayĩenda kya mũtete na kwenda kwa Ngai
kama vile tunavyofanya wakati huu.
o tondũ twĩkaa ĩvindanĩ ta yĩĩ.
Ukumbuke kwamba tumeokoka
Tĩlilikane kana tĩatangĩĩe na nĩtĩnetwe mĩao ya Ngai.
na kila ambapo Mungu anataka.
Kwenda sianĩsye
Basi hapa katika
nĩvo
tusoma tukitaka
maotheete.
katika hicho tumalize.
Ũũ nĩw'o ndeto ya
Basi haya ndio mataifa ambao aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani.
Ũũ nĩw'o ndeto ya Ngai ya mũthenya ũsu wa mbee. Na ĩndĩ ii nĩsyo mbaĩ ila Yeova watianĩie atate Isilaeli nasyo. Wana ma Isilaeli amanya makaũ onthe Kanaani.
Wa pili, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule.
No kanganio ma ana ma Isilaeli mamanae nĩ kana mamanyĩaw'e kũkita na mũno mũno o asu ala mataamanya mbee mataamanya
Wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya utumwa
Nĩwĩsĩ ĩla ana ma Isilaeli maumie nthĩ ya ũkombo
na kwenda nchi walioahidiwa na Mungu,
na kũthi nthĩ ĩla mathĩtwe nĩ Ngai.
hapa Mungu hakuweza kuwaondoa maadui zao wote.
Vaa Ngai ndaamavetea amaitha moo onthe.
Kuna wale walioachwa pale ambao walikuwa ni maadui ama walikuwa wenyeji katika ile nchi.
Ve ala matialile nthĩ ĩsu maĩ andũ kya ana ma Isilaeli.
Na ukumbuke kwamba ahadi ya Mungu ilikuwa watakapofika katika ile nchi waliopewa,
Na nĩwĩsĩ watho wa Ngai waĩ kana yĩla mevika nthĩ ĩla mathĩtwe
wafukuze wenyeji wa ile nchi, kwa sababu wao walikuwa wamepewa na Mungu.
malũngya ene ma nthĩ ĩsu nĩkwĩtha nthĩ ĩsu nĩmanetwe nĩ Ngai.
Na unajua hilo Mungu alifanya kwa kusudi.
Na nĩwĩsĩ ũũ Ngai eekie na kĩtumi.
Angewaondoa maadui wote waliokuwa pale katika ile nchi,
Aĩ atonya kũmavetea amaitha ala maĩ nthĩ ĩsu.
lakini Mungu hakufanya hivyo.
Ĩndĩ Ngai ndaaĩka ũu.
Akawaambia, nyinyi wenyewe ndiyo mtakaye wafukuza kutoka katika ile nchi.
Amea inyw'ĩ ene ninyw'ĩ mwĩ mavukusa kuma nthĩ ĩsu.
Hii ilikuwa ni kusudi ili wale ambao hawakujua vita waweze kujua vita kupitia kwa mwili zao.
Na ũu waĩ kana nĩ kana ala Matesĩ kaũ matonye kũmanya kũkita kwĩsĩla kũlũngya amaitha asu.
Hii inanifundisha kwamba ingawaji tuko katika safari ya kwenda mbinguni
Ũũ wĩmanyĩsya ona kau twĩ kyalonĩ kya kũthi ĩtunĩ,
na tumepewa kushinda kutoka katika ile nchi ambayo tulikuwa,
na nĩtũnengetwe ũkĩlyo kuma nthĩ ĩla twatwĩe,
ile nchi ambayo ni nchi ya dhambi.
Nthĩ ĩla ne ya naĩ.
Basi kungali kuko na vita katika nchi ambayo tumeenda,
Ĩndĩ ve ona kaũ nthĩ ĩla tũendete,
kwa sababu tunatakiwa tuwe washindi tukiwa katika nchi ile.
Nũndũ twĩendekana twĩthĩwe na ũkĩlyo twĩ nthĩnĩ wa nthĩ ĩsu.
Kwa hivyo ilikuwa lazima kila mwana wa kila Mwisraeli ajue jinsi ya kupigana,
Ũũ wethĩwa no mũvaka kĩla ũmwe wa Isilaeli amanye ũndũ wa kũkita,
kwa sababu vita viko katika safari hii.
Nũndũ kaũ wĩ o kyalonĩ kĩĩ.
Maadui wako wengi.
Nthũ syĩvo mbingĩ.
Tukiwa katika safari hii ya wokovu,
Twĩ kyalonĩ kya ũtangĩĩo,
naomba dada, ndugu, ukumbuke kwamba hatujamaliza vita kwa wakati tulipookoka.
Nĩenda ũlilikane kana mwĩĩtu-a-asa, mwana-a-asa, ndwaamina kaũ yĩla watangĩĩiwe.
Tulipigana vita huku,
Nĩtwaũkitie kaũ kũũyũ, na Ngai atũsindania,
Mungu akatushindania, na bado vita ingali iko
na ona ũu kaũ wĩ o vo,
mpaka wakati tutakapotoka katika dunia hii,
kũvikĩa yĩla twĩthĩwa tũneveta ĩũlũ wa nthĩ,
mpaka wakati tarumbeta itakapopigwa,
kũvikĩa yĩla soo wĩvuvwa,
tuingie yale makao tuliyoahidiwa.
Tũlike mawĩkalonĩ ala taathiwe.
Huko ndio ambao hakutakuwa na vita.
Kũu nĩkw'o kũtikethĩwa kwĩna kaũ.
Usijisifu kwa sababu ulishinda jana.
Ndũkekathĩĩe nĩkwĩthĩwa ĩyoo nũnasindie.
Nataka uelewe kwa vita ingali iko,
Nĩenda ũmanye kana kaũ bado wĩ o vo.
na tukiwa katika safari hii, ni lazima kila mmoja wetu ajitolee
Na twĩ nthĩnĩ wa kyalonĩ kĩĩ, no mũvaka kĩla ũmwe witũ eyumye kũkita kaũ ũũ, Vate kũkĩa.
kupigana hii vita. Hakuna kuogopa. Waoga hawatapata kuingia katika ule mji wa mbinguni,
Ala makĩaa maikatonya kũlika mũsyĩ wetu,
mji ambao tunataka kuingia.
Nthĩ ĩla tũkwenda kũlika.
Biblia inasema katika Mathayo,
Maandĩko measya ta ũũ ĩvukunĩ ya Mathayo,
ni walio na nguvu
nĩ kana nĩ ala me na vinya
ndio watakaoingia, ndio watakaopata huo ufalme.
nĩmo metonya kũlika, Nĩmo metonya kwosa ũsumbĩ ũsu.
Biblia inasema ufalme wa Mungu
Maandĩko measya kana ũsumbĩ wa Ngai
tangu wakati wa Yohana Mbatizi
akuma matukũnĩ ma Yohana Mũvatisi Woswa na vinya.
unachukuliwa kwa nguvu. Walio na nguvu ndio watakaoteka,
Na ala me na vinya nĩmo mawosaa, Ti andũ aonzu.
sio watu walio wanyonge. Kumbuka ya kwamba kama hautaelewa kwamba kuna vita mbele yako, nataka uelewe leo ya kwamba vita ingali ipo juu ya kila mmoja aliyeokoka.
Lilikana atĩ etha ndwaamanya kana vena kaũ wĩ mbee waku, nĩenda ũmanye ũmũnthĩ kana kaũ wĩ o vo Ĩũlũ wa kĩla ũmwe mũtangĩĩe.
Kama wewe unafikiria
Ethĩwa we wĩsũanĩa kana nĩna
ya kwamba nimeshinda, hiyo ni sawa, lakini nataka nikuambie, usifikirie kwamba
Ũu no ũseo, ĩndĩ nĩenda ũkũtavya ta ũũ, ndũkasũanĩe kaũ kona nthĩ,
vita ingali iko mbele yetu, lakini furaha ni kwa yetu.
kaũ wĩ o mbee waitũ, Kaũ witũ ve
Kuna yule anayetushindania, ndiye tunayemkaribisha awe upande wetu kila wakati.
na nĩwe tũmũthokasya ngalĩkonĩ Kĩla ĩvinda.
Kwa hivyo akawaacha maadui katikati yao, ndiposa awafundishe kupigana.
Kwoou amaeka aeka nthũ katĩkatĩ woo, nĩ kenda atonye Ũndũ wa kũkita.
Unapoona majaribu mbele yako,
Yĩla wona matatwa mbee waku,
ujue ya kukufundisha jinsi ya kupigana.
manya nĩ ma kũũmanyĩsya Ũndũ wa kũkita.
Pasipo majaribu, kwa sababu pasipo na
Nũndũ vate na matatwa, Mũtheanĩ wa kelĩ.
Ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule.
Ũũ nĩw'o ndeto yasya no kana mosyaani mamanae nĩ kana mamanyĩaw'e kũkita mũno mũno o asu ala mataamanya mbee ona ũmwe waw'o.
Unajua, walipokuwa wakiendelea
Nĩwĩsĩ yĩla maendeete
walikuwa wanazaana, walikuwa wakiongezeka, na kuna wale walizaliwa baadaye ambao hawakuona vita,
nĩ maendee na kwongeleka, maendee na kwongeleka, na ve ala masyaĩkie ĩtina, ala mataona kaũ,
hawakujua kupigana.
ala matesĩ kũkita,
Kama vile kuna wengine wanazaliwa
o tondũ kwĩ angĩ masyaawa nthĩnĩ wa ũtangĩĩo,
katika wokovu ambao hawajui vita hivi vya wokovu,
ala matesĩ kaũ wa ũtangĩĩo,
na wale waliotangulia ambao walijua vita wakaagizwa kwamba wawafundishe wale waliokuja baadaye, ndiposa wajue kupigana.
ĩndĩ ala maĩ mbee, ala mamanyie kaũ, me aiwa nĩ mamamanyĩsye ala mookie ĩtina, nĩ kenda mamanye
Kupigana hakuna kuingia.
nu vate
Nasema hivi, wale wanaozaliwa, wale waliokoka,
nĩelesya ta ve ala mekũ na ala matangĩĩiwe,
yaani waliokoka kitambo, kuna watoto wao ambao walizaliwa wakazaliwa ndani ya wokovu.
ala matangĩĩiwe tene, vena syana syoo ila inasyaiwe matyasyawa nthĩnĩ wa ũtangĩĩo, no mũvaka mamanyĩw'e ũndũ wa kũkita,
Ni lazima wafundishwe jinsi ya kupigana, waambiwe jinsi hii vita inavyoenda,
mama matavw'e ũndũ kaũ wa
waambiwe si nyama na chapati,
mewe kaũ ti mũkate na chavati,
kuna kupigana hapa katika safari hii,
mewe pena kũkita kyalonĩ kĩĩ, nĩ kenda tũtonye kũsinda.
posa tuweze kushinda. Basi wakaambiwa ni wafundishe watu ndiposa kujua, kwa sababu hawakuelewa.
Mewa ati mamanyĩsye andũ asu nĩ matonye kũmanya nũndũ matesĩ.
Mstari wa tatu,
Mũtheanĩ wa katatũ,
mstari wa 3 unasema hivi: aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanaani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baal Hermoni mpaka kuingia Hamathi.
ũũ nĩw'o ndeto ya Ngai ĩnĩkwasya, na ii eai atano na Kanaani onthe na Asitoni Aivi ala matũaa Lebanoni kuma kĩĩma kya Mbali Elimoni kũvika ũlikĩlonĩ wa amaitha.
Mstari wa 4 unasema, mstari wa 4,
Mũthea wa kana,
naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao apate kujua kwamba watasikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa.
nasyo syatiwe nika syatiwe sya kũtata Isilaeli nasyo ũndũ wa kũmanya ethĩwa makethukĩĩsya mĩao ya Yeova we aĩ aaĩthe moo Mose.
Unajua, hao waliachwa katikati yao
Nĩwĩsĩ ama katĩkatĩ woo
Israeli kwamba watatimiza sheria la Mungu ama la.
nĩ kenda matate Isilaeli mamanye kana
Unajua, pasipo majaribu
Nĩwĩsĩ vate na matatwa
huwezi kusema kwamba umetimiza.
ndũtonya kwasya nĩwĩanĩisye mĩao ya Ngai.
Unatimiza sheria za Mungu wakati unapo shinda majaribu yanayokuja mbele yako.
Ũkeanĩsya mĩao ya Ngai yĩla wookiwa nĩ matatwa na wamakĩlya.
Utakuwa mshindi wakati utakaposhinda majaribu yatakayokuja mbele yako.
Ũkethĩwa yĩla wĩsinda matatwa ala makoka waku.
Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba majaribu ni kitu cha maana kwa aliyeokoka.
Kana matatwa nĩ ma vata kwa mũndũ mũtangĩĩe.
Ni kama mtihani kwa wale wanaosoma.
Nĩ ta ũtato kwa ala amasomete.
Unawekewa mtihani ili uweze kujulikana kwamba umejua ama haukujua,
Nĩwĩkĩawa mũtiani nĩ kenda ũmanyĩkane kana nĩwĩsĩ kana ndwĩsĩ.
kwa sababu yale uliyokuwa unafundishwa
Nũndũ kĩla ũnamanyĩaw'a
itajulikana kama unayaelewa utakapowekewa mtihani.
ũkamanyĩka kana nũkwatĩte weekĩwa mũtiani.
Sisi kama Wakristo, wakati majaribu yanapokuja kwetu,
Ithyĩ ta Aklĩsto, yĩla matatwa mooka kwitũ,
hapo ndipo tunapojulikana kwamba tunatii sheria za Mungu ama la.
vau nĩvo tũmanyĩkanaa nĩtũkwataa mĩao kana tũikwataa.
Kwa hivyo wakaachwa hao watano katikati yao
Kwoou matiwa asu atano katĩkatĩ woo
ili wawe wakiwajaribu
nĩ kenda methĩwe makĩmatata nthĩnĩ wa maũndũnĩ onthe,
katika mambo yote, ndiposa Israeli waonekane kwamba wanamtii Mungu ama la.
nĩ kenda Isilaeli mamanyĩkane nĩmamwĩw'aa Ngai kana maimwĩw'aa.
Kwa hivyo majaribu yanapokuja kwako,
Kwoou yĩla matatwa mooka kwaku,
usiseme Mungu anakuonea,
ndũkasye Ngai nũnĩũkwonea,
usiseme kwamba umeacha Mungu.
ndũkone totiĩte Ngai.
Ni majaribu yanayokuja kwako ili uweze kuyashinda.
No matatwa meũkũkĩa ũtonya ũmasinda.
Sisi kama Wakristo, majaribu hayaji kwetu yatushinde.
Ithyĩ ta Aklĩsto matatwa maitũkĩaa matũsinde.
Majaribu yanakuja kwetu tuweze kuyashinda.
Matatwa matũkĩaa nĩ kenda tũmasinde.
Hii ndio sababu nasema hatukawekewa mambo yetu.
Ũũ nĩkyo kĩtumi ndeto ĩnĩ kwasya kana tũtiĩetewe maũndũ mena vinya kwitũ.
Mambo yanayokuja kwako unayaweza, kwa sababu kuna yule anayekushindania.
Maũndũ ala makũkĩa nũtonyana namo, nũndũ ve ũla ũtũsindania.
Wakati tunaposhindwa ni ule wakati tunapomwacha anayekushindania.
Yĩla twasindwa nĩ ĩvinda yĩla twatia ũla ũtũsindania.
Unapofanya kinyume cha mapenzi ya Mungu,
Yĩla weeka kya mũtete na kwenda kwa Ngai,
hapo ndipo utakaposhindwa katika safari ile.
vau novo wĩsindwa kyalonĩ kĩu.
Na utakapomwita Bwana wakati wowote ule,
Ethĩwa wĩĩta Ngai ĩvinda o na yĩva,
ndugu yangu, utaweza kushindwa, utashinda kwa sababu yuko na mshindi.
mwĩ amwana ũkasinda, nũndũ wĩ na ũla ũkũsindania.
Hakuwahi kushindwa hata siku moja.
We ndaasindwa mũthenya
Na Biblia inasema tukiwa na yeye katika safari na sisi tutashinda.
na maandĩko measya kana naitũ twĩ nake nthĩnĩ wa kyalo tũkasinda.
Kwa hivyo majaribu yanapokuja,
Ũũ yĩla matatwa moka
walikuwa wakipigana, lakini shida ni moja, na tutaiona pale chini.
nĩmaũkitaa, ĩndĩ thĩna no ũmwe, na nĩtũwona kwĩthĩwa
Kuna shida ambayo imekuwa katikati yao.
ve thĩna wethiwe katĩkatĩ woo
Katika kifungu cha 5, mstari wa 5,
nthĩnĩ wa mũthĩanĩ wa katano.
Biblia inasema basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanaani au Wahiti na ao Waamori na ao Waperizi na ao Wahivi na ao Wayebusi.
Ndeto yasya ta ũũ: na ana ma Isilaeli namo matũa katĩ wa Akanaani na Ahiti na Amoli na Aivi na Ayevusi.
Umeangalia hapo kabila ni ngapi?
Nĩwasisya vau nĩ mbaĩ syana?
Kabila ni 5 hapo ambao ziko katikati yao.
Isu nĩ mbaĩ itano ila syaĩ katĩkatĩ woo.
Biblia inasema wakakaa na wao.
Maandĩko measya mekala nao
Wakiwa na wao, au walikuwa na miungu yao, walikuwa na njia zao za ibada,
me namo asu maĩ na ngai syoo, maĩ na nzĩa sya ũthaithi.
lakini Israeli walikuwa wamwabudu Mungu kwa njia iliyofundishwa,
Ĩndĩ Isilaeli maĩ kana maĩle kũthaitha Ngai na nzĩa ĩla mamanyĩĩtw'e,
kwa sababu walikuwa wamepewa sheria na Musa
nũndũ nĩmeyaĩtwe nĩ Mose
jinsi ya kumwabudu Mungu, jinsi ya kufanya mapenzi ya Mungu.
ũndũ wa kũthaitha Ngai, ũndũ wa kwĩanĩsya kwenda kwa Ngai.
Lakini kumbuka, walio katikati yao
Ĩndĩ ala me katĩkatĩ woo
walimjua kuabudu miungu mingine,
nĩmeesĩ kũthaitha ngai ng'eni,
na sasa wako katikati yao.
na yu meethĩwa katĩkatĩ woo.
Kumbuka, sisi kama watu tuliokoka,
Lilikana, ithyĩ ta andũ atangĩĩe,
hata katika familia zetu kuna watu ambao hawakuokoka na wana njia zingine ambazo wanamwabudu Mungu wao.
ona mĩsyĩnĩ yaitũ ve andũ matangĩĩe na mena nzĩa ingĩ ila mathaithaa ngai syoo.
Katika jamii zetu tuko na watu ambao wana njia zingine za kumwabudu Mungu
Nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ yaitũ ve andũ angĩ sya kũthaitha Ngai.
kuwa tunazitumia wakati wa kwanza. Tukatolewa katika njia hizo,
Nela tatangĩiwe twauma nzĩanĩ isu,
tukapewa sheria za Mungu
tanĩwa mĩao ya Ngai,
jinsi ipasavyo kumwabudu Mungu.
ũndũ kwaĩle kũmũthaitha Ngai.
Basi hapa wako na watu
Ĩndĩ vaa methĩwa na andũ matamwĩsĩ Ngai,
wasiomjua Mungu, wanaoabudu kinyume cha mapenzi ya Mungu, na wao wako na sheria za Mungu.
ala mathaithaa ũndũ Ngai ũtendaa, namo mena mĩao ya Ngai.
Basi ikawa ni lazima wajielewe wao ni wakina nani, ndiposa waweze kushinda.
Ĩndĩ kwethĩwa atĩ no mũvaka matonye kwĩma maemanye mo nĩmo aũ, nĩ kenda matonye ũsinda.
Basi kabila tano ziko katikati yao.
Mbaĩ itano syeethĩwa katĩkatĩ woo.
Mstari wa 6,
Mũthĩanĩ wa thanthatũ,
Biblia inasema wakawaoa binti zao na binti zao wenyewe wakaoza wana wao waume kutumikia miungu yao.
namo ma asu methĩwe aka moo, namo mane ana ma asu eĩtu moo, na kũthũkũma ngai sya asu.
Unajua, wamechanganyikana hapa katikati.
Nĩwĩsĩ yĩla matulanile vau katĩkatĩ,
Wasichana wao wakaanza kuolewa na vijana wa au maadui zao.
eĩtu moo mambĩĩa kũtwawa nĩ anake ma amaitha moo,
Na wasichana wao pia wa kabila zingine wakaolewa na wana wa Israeli.
na eĩtu moo namo mambĩĩa moo matwawa nĩ anake ma Isilaeli.
Na zaidi ya hapo wakaanza kuabudu miungu yao.
Na mbee wa ũu mambĩĩa kũthaitha ngai syoo.
Unajua,
Nĩwĩsĩ
sio kwa Mungu
matamwĩsĩ Ngai
haimaanishi watu watoke katika mipango yao.
ĩtasya andũ maume mawalany'onĩ moo,
Haimaanishi kwa sababu hao wanafanya hiki na sisi tufanye kile wanachofanya.
ĩtonanasya nĩ kwĩtha amĩka kĩ na itũnĩtĩke kĩla mekwĩka.
Inamaanisha kwamba tujiangalie wewe na tujue
Ũũ wonanasya atĩ tĩsisye ene na tũkĩmanya Ngai waitũ na kũmũthaitha Ngai waitũ.
na tumwabudu Mungu wetu. Basi wakaanza kuabudu miungu yao.
Ĩndĩ mambĩĩa kũthaitha ngai sya asu,
Mungu akiwa mbinguni hakupendezwa.
na Ngai e ĩũlũ ĩtunĩ alea kwendeew'a.
Hebu tusome mstari wa 7.
Mũthĩanĩ wa mũonza,
Mstari wa 7 unasema
mũthĩanĩ wa mũonza wĩasya,
maovu, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao Nao wakaambia Mabaali na Maashtorethi.
Na ana ma Isilaeli meeka ũla Yeova wonaa wĩ ũthũku na kũlwa nĩ Yeova Ngai woo, na mathũkũma Baalimu na Asetalothi.
Kwa hiyo hasira ya Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza na mkononi mwa Kushani-Rishataimu mfalme wa Mesopotamia, na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushani-Rishataimu muda wa miaka 8.
Kwondũ wa ũu ũthatu wa Yeova waakanĩa Isilaeli, nake amathoosya kw'okonĩ kwa Kusani-Lisataimu mũsumbĩ wa Mesovotamia, na ana ma Isilaeli mamũthũkũma Kusani-Lisataimu myaka 8.
Huyo alikuwa ni mfalme wa hizo kabila zingine.
Ũsu aĩ mũsumbĩ wa mbaĩ isu ingĩ.
Na walipoanza kumtumikia
Nela
kwa kabila zingine, kama mtu ni mfalme alikuwa na miungu ambaye alipendezwa iweze kutumikiwa.
nĩwĩsĩ ĩla mũndũ ne mũsumbĩ nthĩnĩ wa mbaĩ ningĩ ve ngai ĩla wendeeaw'a nĩ kenda ĩtonya kũthũkũma.
Kwa hivyo wana wa Israeli walipo kaa katikati yao wakaanza kutumikia miungu yao.
Kwoou ĩla ana ma Isilaeli mekalile katĩkatĩ woo mambĩĩa kũthũkũma
Mbinguni hakupendezwa,
na Ngai e ĩtunĩ anene
na ghadhabu ya Bwana ikawaka juu yao.
no ũthatu wa Yeova wamakania.
Na walipoendelea katika hali hiyo,
Nĩla maendeeie nthĩnĩ wa ũndũnĩ ũsu,
Mungu akiwa
Ngai e ĩtunĩ
akawapa zao ili waweze kutumikia adui.
ama nĩ kenda matonye kũthũkũma nthũ syoo
Na Biblia inasema wakatumikia mfalme huyo kwa miaka 8.
na mĩkomaasya mathũkũma mũsumbĩ ũsu vandũ va myaka 8.
Kumbuka miaka 8.
Lilikana myaka 8
Watu ambao wangefaa wamwabudu Mungu,
andũ ala maĩlĩte kwĩthĩwa makĩthaitha Ngai
wamtumikie Mungu aliye juu, wakamtumikia Baali, wakamsahau Mungu.
makĩmũthũkũma Ngai ũla wĩ ĩũlũ mathũkũma Mbaali moolwa nĩ Ngai
Ghadhabu ya Mungu ikawaka, akawapeana kwa maadui zao.
no ũthatu wa Yeova wamakania amanengane kwa nthũ syoo.
Unajua, walipokuwa wakipeana kwa maadui zao,
Nĩwĩsĩ yĩla manenganawa kwa amaitha moo
walikuwa wanapigwa kila wakati, zingine wanauawa,
makũnawa kĩla mavinda kwao mataĩ none nũndũ mekĩte kũnengana na manenganwe
hawakuwa na usemi kwa sababu wamepeana. Na peanwa kwa sababu muko chini ya watu wengine,
nũndũ me ungu wa andũ angĩ
mnatumikia hao watu, na zile ibada wanazotaka mfanye ndizo mnazofanya.
wĩthaa mũkĩthũkũma andũ asu no ũthaithi ũla mekwenda mũthaithe nĩw'o mathaitha.
Hapa inaonekana ni hatari sana kwa Mkristo kukataa kutii sheria za Mungu.
Vayonany'a nĩ mbanga mũno kwa Mũklĩsto kũlea kũkwata mĩao ya Ngai.
Sisi tuliookoka tujichunge sana tunapoendelea katika wokovu.
Ithyĩ ala twĩ atangĩĩe twĩsũvĩei mũno yĩla tũkũendeea nthĩnĩ wa ũtangĩĩo.
Tunapoacha sheria za Mungu,
Yĩla watia mĩao ya Ngai,
Mungu anaghadhabika.
Ngai nũthataw'a.
Ghadhabu ya Bwana inawaka
Ũthatu wa Yeova nĩwakanaa
juu ya yule aliyemwacha Mungu,
ĩũlũ wa ũla ũmũtiĩte Ngai,
juu ya yule anayetumikia miungu mingine.
ĩũlũ wa ũla ũthũkũmaa Ngai.
Kwa hivyo kwetu sisi kama Wakristo
Kwoou kwitũ ithyĩ ta Aklĩsto
inatakikana tujue laini yetu,
no twendekana tũmanye nzĩa yaitũ,
Hatuomba Mungu atuondolee majaribu.
Tivoya Ngai atuvetangie matatwa.
Majaribu tutakuwa nayo kila wakati,
Matatwa tukethĩawa namo kĩlele.
kwa sababu shetani anafanya kazi usiku na mchana,
Nũndũ Satani e wĩanĩ mũthenya na ũtukũ.
aone wale wanaoitwa kwa jina la Yesu wameshindwa.
Akenda one ala metanĩaw'a na syĩtwa ya Yesu.
Lakini moja kwetu
Ni ũmwe kwitũ
kwamba tukiwa na Yesu hatutashindwa kamwe.
kana twĩ na Yesu tũikatonya kũsinda.
Majaribu yatakuja, mateso yatakuja, shida zitakuja, kudharauliwa kutakuweko, lakini tutashinda.
Matatwa makatũkĩa, mathĩna moke, mathĩna moke, kũvũthw'a kwĩthĩwe, ĩndĩ o vamwe na ũtukasi
Huo ndio mpango wa Mungu.
ũcio wa Ngai.
Usiogope kwa sababu kuna mambo yako mbele yako.
Ndũkakĩe nĩ kwĩthĩwa ve maũndũ me mbee waku,
Basi wakaendelea kuteseka.
ĩndĩ maendeea na kũnyama.
Unajua, unapokuwa chini ya ufalme mwingine,
Nĩwĩsĩ ĩla wĩ ungu wa ũsumbĩ ũngĩ
huwezi kuomba msaada kwa Mungu
ndũtonya ũvoya ũtethyo kwa Ngai
kama haujatoka katika hali hiyo.
ũtambĩte kuma ũndũnĩ ũsu.
Lakini wana wa Israeli furaha ilikuwa ni hii,
Ĩndĩ ana ma Isilaeli ũtanu waĩ ũũ:
walikuwa wakimulilia Mungu,
nĩmamũĩthĩa Ngai,
lakini Mungu wetu ni wa huruma.
na Ngai waitũ nĩ wa tei.
Walipokuwa wakimulilia Mungu, hapo chini tunapoendelea,
Ĩla maendeeie na kũĩĩa Ngai o vau nthĩ,
Mungu alikuwa anasikia kilio chao,
Ngai nĩweew'aa kĩĩo kyoo,
alafu akatuma mtu
ĩna atũma mũndũ
akaja ili awe mwokozi wao,
oke nĩkenda ethĩwe mwovosya,
alafu kanarudishwa katika ule msingi.
na ĩndĩ makĩtũngĩĩwa ũla mũsingini.
Lakini wacha nikwambie,
Ĩndĩ eka nĩũtavye
wasahau, walikuwa katika shida, wakamlilia Mungu akawatoa katika ile shida, na wakasahau.
andũ nĩmakũlwa maĩ nthĩnĩ wa thĩna na mamũĩthĩa Ngai, na amaumya ũla thĩna, na moolwa.
Siku tu chache wakasahau.
Ĩtina wa matukũ mavũthũ moolwa
Walijua vile walipa miaka 8
nĩmeesĩ ũndũ mekalile
wakitawaliwa na mfalme ambaye hakumjua Mungu,
masumbĩkwa nĩ mũsumbĩ ũteesĩ Ngai,
wakiwa na ibada ambazo hazikupendeza.
makĩthaitha ũthaithi ũtendeesya Ngai.
Lakini walipotolewa katika hali hiyo,
Ĩndĩ ĩla maumiw'e ũndũnĩ ũsu,
basi wakasahau tena, wakaendelea na kufanya dhambi.
ĩndĩ moolwa yĩngĩ, maendeea na kwĩka naĩ.
Watu ni wa kusahau.
Andũ nĩmakũlwa.
Nataka niseme hivi, kama umesahau, kumbuka Mungu wetu ni wa huruma,
Nĩenda kwasya ta ũũ: yetha nĩ ũlĩte, lilikana Ngai waitũ nĩ wa tei, nũtonya kũtũngĩĩa vala wakumisye
anaweza kukurejesha mahali alipokuweka wakati ulipookoka.
ĩla watangĩĩwe.
Unajua Mungu alipokuokoa kuna mahali alipokupeleka.
Nĩwĩsĩ yĩla Ngai wakũtangĩĩe ve vala wakũtwaie.
Usikubali mtu yoyote ama kitu chochote kikuondoe mahali ulipowekwa na Mungu.
Ndũketĩkĩle mũndũ ona wĩva kana kĩndũ kĩva kĩkumye vala waiiwe nĩ Ngai,
Hali ya Mungu alikuweka ndani yake
nũndũ Ngai akwiĩte nthĩnĩ wake
katika hali ya utakatifu, ndiposa tuweze kushinda.
nthĩnĩ wa ũtheu nĩkenda tũtonye kũsinda.
Walikuwa wanashinda wakati walipokaa katika hali waliowekwa na Mungu,
Nĩmasinda yĩla mekalaa vala maiĩtwe nĩ Ngai,
lakini walikuwa wakishindwa wakati walipotoka katika mahali walipowekwa.
ĩndĩ nĩmasindawa yĩla maumiw'e vala maiĩtwe nĩ Ngai.
Sisi tumewekwa mahali fulani na Mungu wetu aliyetuokoa.
Ithyĩ nĩtũiĩtwe vandũ vana nĩ Ngai ũla ũtũtangĩĩe.
Wakati tulipookoka, tulimwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu.
Yĩla twatangĩiwe twamwĩie Ngai kana nye nĩ mwene naĩ, ekea naĩ syakwa,
Na kwa sababu ya ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ikatutakaza tukawa wasafi.
na nũndũ wa nthakame ĩla yetĩkie ngelekany'o yatũthesya tweethĩwa twĩ atheu.
Sasa katika ile hali ya usafi ndiyo Mungu anayotaka tuendelee ndani yake.
Nthĩnĩ wa ũla ũtheu nĩvo Ngai ũnĩkwenda tũendee nthĩnĩ wake.
Anataka uendelee katika hali ya utakatifu kwa sababu umesamehewa dhambi.
Enda ũendee nthĩnĩ wa ũtheu nũndũ nĩũeketwe naĩ syaku.
Yule aliyesamehewa dhambi
Ũla ũeketwe
Wake,
Ula waina wataitwe ni munene wake.
na siku moja akaitwa,
Na muthenya umwe etwa.
akaambiwa alipe ile deni,
Ewa yu nundivela ndeni yakwa.
na akasema sina, na akamlilia mbosi wake, na akasamehewa deni yake, deni ambayo ilikuwa ni kubwa.
Aenyivyasya ndinavyo. Aithia munene bosi yake. Aekewa ndeni yake. Ndeni ila yaĩ nene.
Na alipotoka akiwa njiani, kabla hajaenda mbali sana, akakutana na mtu ambaye alikuwa na deni yake ndogo,
Ila waumalukile. Eo nziani. Atinamba kuthi vaasa. Akomana na mundu ula wamutaite kaindu kanini.
akamshika, akamwambia utanilipa, akamkanyagia chini, akamwambia ni lazima.
Na amukwata. Amwia umunthi nundiva. Na amukinyia nthi. Amwia mũvaka ũndĩve.
Akasahau kwamba alisamehewa deni kubwa.
Oolwa kana aekewa ndeni nene.
Wapendwa, nataka kusema hivi, tulisamehewa deni, hatuna deni tena,
Elo nenda kwasya ta ũũ. Nĩtwaekeiwe ndeni. Tũitaĩtwe yĩngĩ.
hatuna deni tena kwa yoyote aliyeokoka.
Tũitaĩtwe yĩngĩ. Kwoou ula mũtangĩĩe.
Kwa hivyo tunatakiwa kukaa kama watu waliosamehewa,
Kwoou tiendekana kwĩkala ta andũ maeketwe.
tukae kama watu waliosamehewa deni zao, kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo, anatupenda.
Twĩkale ta andũ maeketwe vyũ. Nũndũ Ngai witũ nĩ wa wendo. Nũtwendete.
Wakati unapojipata kwamba umetenda dhambi,
Yĩla weeyĩthĩa wĩkie naĩ, maandĩko measya
Biblia inasema Mungu wetu ni mwingi wa rehema, anaweza kukusamea.
Ngai waitũ nĩ wa tei. Nũtonya kũkũekea.
Usiendelee kukaa maisha ya dhambi kwa sababu umetenda dhambi ukiwa umeokoka.
Ndũkaendee kwĩkala thayũ wa naĩ. Nũndũ no wĩkie naĩ wĩ mũtangĩĩe.
Ukielewa ya kwamba umesamehewa,
Wamanya kana wĩ ũeketwe.
huo ndio wakati unaofaa umwambie Bwana, nisamehe.
Ũyu no yaĩthi yaĩlĩte wĩe Ngai ndekea.
Wao walipofanya dhambi ya kuiabudu miungu mingine, ya kumtumikia mfalme ambaye alikuwa kinyume na Mungu, basi wakamlilia Mungu.
Yoela ekie naĩ mathaitha ngai ingĩ na kũthũkũma mũsumbĩ ũla ũtekaa kwenda kwa Ngai. Ĩndĩ maendeea na
Mungu aliwahurumia.
Ngai amewĩa tei.
Mungu wetu anatuhurumia kila wakati tunapojipata katika hali ya dhambi, tunapojipata katika majaribu, anatushindania.
Ngai waitũ nĩ wa tei. Kĩla ĩvinda yĩla tweyĩthĩla, yĩla tweyĩthĩla matatwanĩ, nũtũsindania.
Bwana Yesu asifiwe.
Wi Yesu nataiwe.
Ningependa tuendelee wakati mwingine.
Tukaende ĩvinda yĩngĩ.
Nimejua ya kwamba wakati tunapofundisha mambo mengi
Nĩtũmanyĩte kana ĩla twamanyĩsya maũndũ maingĩ andũ nĩmolawa.
watu husahau, lakini namaliza nikisema hivi,
Ĩndĩ nĩminũkĩlya na kwasya ta ũũ: pena mba
kuna hatari kwa watu kurudia mambo waliotolewa ndani yake.
kwa andũ kũsyokea maũndũ ala maumiw'e nthĩnĩ wamo.
Kuna hatari.
Pena mbanga.
Kwa hivyo kama umeokoka, chunga sana kilicho ndani yako,
Kwoou etha wĩ mũtangĩĩe, sũvĩa kĩla kĩ nthĩnĩ waku,
tunza sana wokovu ulio ndani yako,
sũvĩa mũno ũtangĩĩo ũla wĩ nthĩnĩ waku,
kwa sababu hicho ndicho Mungu anachotafuta kwako,
nũndũ kyu nĩkyo Ngai ũnĩkwenda kuma
aone ukimaliza vema, kwa sababu ya maisha ya wokovu
ona ũkĩmina nesa, nũndũ thayũ wa ũtangĩĩo
ambao uliopewa
ũla wanengiwe
ni maisha ya ushindi,
nĩ thayũ wa ũkĩlyo,
si maisha ya kushindwa.
ti thayũ wa kũsindwa.
Basi nataka tusimame.
Nĩenda tiũngame
Uliza Mungu,
no ĩkĩkũlya Ngai,
nimefanya mambo kinyume cha mapenzi yako mara ngapi?
nĩnĩkĩte maũndũ kĩnyume na kwenda kwaku ĩvinda yĩana ata?
Nimefanya makosa mara ngapi?
Nĩkĩte nĩ ĩvinda yĩana ata?
Na umekuwa ukisamea,
Na wĩthĩĩtwe ũkĩndekea,
kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema.
nũndũ we wusũĩtwe nĩ tei.
Hata tayari uko tayari kunisamea.
Ona yu nĩwĩyũmbanĩtye kũndekea.
Mwambie Bwana akusamehe na atupe nguvu
Ĩa Ngai akuekee na akĩtũnenga vinya wa kũsinda.
ya kushinda. Ni mtakao kuja mbele.
Na atatũ ala meũka mbee waitũ.
Kumbuka Majaribu yapo,
Lilikana kana matatwa mevo ma mathina
mateso yapo. Tutajulikana kwamba tumeshinda
tukamanyikana kana nitusindite
wakati mambo yanapokuja mbele zetu, yanakuja yanatuacha tukiwa tumeokoka.
ila maundu matukia na makitutia ote atangie.
Unajua kunaweza majaribu yanaweza kuja kwako
Niwisi matato ni matonya kuka kwaku makwithie we wi mutangie
yakupate ukiwa umeokoka, na yakimalizika yaache kama umeanguka.
na makithila makikutia wi mutangie.
Wacha majaribu yaje yatupate tukiwa tumesimama,
Eka matatwa moke matwithie tungeme
yatuache tukiwa tumesimama,
na makitutia tungeme
kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu.
nundu kuniko kwenda kwa Ngai.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana,
Ukilya moko maku yulu nokia ota ana ma Israeli umuiye muthenani wa
kama wana wa Israeli na kulilia siku ya leo, kwa sababu walipokulilia uliwasikia na ukawatendea kulingana na mapenzi yako.
nundu yila makuiliie niwamewia na wameanisya kwianana na kwenda kwaku.
Nami leo naomba unisamehe,
Nakwa umuthi nivoyoneke nivoyombikie nivoyone ngutu
naomba unipe nguvu, naomba unipe uweza ili niweze kuendelea katika safari hii nikiwa mshindi, nisije nikashindwa, nisije nikapoteza siku ya mwisho, kwa sababu kuna kile ambacho tunapigania,
nikindangane kyaloni ninosi nikavikie na nikatome kwa muthenani wa muthia nundu vekila twetele abe ngovia ya thayũ kwa kila ũmwe waitũ vena ngovia ya ũsumbĩ, vena ngovia ya ngovia ya thayũ, vena ngovia ya thayũ kwondũ wa kĩla ũmwe
kuna ya uzima kwa kila mmoja wetu. Kuna taji ya uzima, kuna taji ya uzima, kuna taji ya uzima, kuna taji ya uzima kwa ajili ya kila mmoja wetu. Oh, Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante.
Mwĩai wĩ mũseo. Yes. Nĩ mũvea Mwĩai
Riko tayabos, Baba ni wewe tu unayetushindania, unayetushindania, unayetushindania.
nĩwaĩlĩte kũtaĩwa Yesu iwe ũmũnthĩ mwiya.
Yehova, pokea sifa na utukufu, uinuliwe Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Haleluya, haleluya. Waimbaji na praise wakiwa mbele,
Kikundi cha kutai
nataka tuimbe hii chorus inasema ni wewe wa kuabudiwa.
nienda twine wathi uu wasya noiwa
Haleluya. Nasikia hiyo chorus inakuja kwa nguvu sana,
yewe wathi usu utiuka na
kwa sababu hakuna mwingine wa kuabudiwa
nundu tutina ungi wa kuthaitha ateo Ngai usu waitu
isipokuwa uwe Mungu wetu aliyetutoa mahali tulipokuwa.
ula watumisye vala twai.
Kumbuka mahali ulipokuwa, kumbuka shida ulizokuwa nazo,
Lilikana vala wai, lilikana mathina ala waina,
lakini kwa upendo wa Mungu ametutoa katika hali hii, na sasa tukiwa mbele zake,
indi kwa wendo wa Ngai atumya unduni usu na yu mbee wake
tuna nafasi ya kumwambia Bwana,
twina mwana wa kumwia
ni wewe wa kuabudiwa, kwa sababu ni yeye tu peke yake.
kana noiwe wa kuthaitha nundu nowe eweka.
Haleluya.
Yes, Lord.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu, Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe. Haleluya. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uwezo wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Haleluya. Mwenye nguvu na uwezo. Imba tena, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Haleluya. Oh Yesu, jina lako litukuzwe Jehova. Kwa upendo wako Mungu, wewe umekuwa mwaminifu kila asubuhi, kila kuchao, wewe ni Mungu yakatarabusi. Neema yako Yesu na uweza wako na upendo wako nguvu zako Jehova. Yosakatarabus Zelemanzeke yakatayamamanda. Gracious Lord, Jesus. Yakatala In the name of Jesus. Baba ni asante na kushukuru Bwana na kutukuza Jehova. Nasema uinuliwe, nasema upewe sifa, nasema wewe ndiye Mungu, nasema atuwezeshe na tushindania Bwana katika hali zote, katika mipango yote. Sifa na zikurudia Jehova. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Worship you, Jesus. Deserve your glory. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we glorify you. You are worthy, you are holy, Lord. You are wonderful God. You are wonderful Savior. You are wonderful Redeemer. Makataya mama moto kuruboya tayama. Rema shaka tara mama sakata rabobo. Yehova ni asante. Yehova ni asante. Yehova ni asante. Wewe ni asante. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwema. Osana na muwe. Tayo wa muwe. Neno wa muwe. Neno wa muwe. Kando wa suku. Osana Yesu.
Ushindi wako Bwana Yesu, ukatupe ushindi wako, ukatupe ushindi wako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tuamini.
Asante Mfalme,
Bwana ni asante. Baba ni asante.
umehimidika na heshimika Bwana.
Hallelujah.
Yes.
Asante Yesu. Yesu. Asante Yesu. Asante. Bwana, asante Yesu. Bwana, Mmoja aombee aliyemshika mkono.
Ivoya kilomwi avoye ulo mukwete kw'oko.
Voya usu kwoko.
Yes.
Haleluya.
Asante Bwana.
Dakika moja, mbee aliye karibu na wewe.
Dakika ĩmwe voyea ũla ũkwete kw'oko.
Hakikisha kwamba umeshikana na mtu.
Ĩthĩwa ũkwatene na mũndũ.
Nena neno moja kwa ajili yake.
Nena ndeto nĩ kwondũ wake.
Nena neno kwa ajili yake.
Nena ndeto nĩ kwondũ wake.
Omba kwa ajili ya mpendwa uliyemshika mkono.
Voyea mwendwa ũla mũkwete kw'oko.
Yule unayemshika mkono,
Ulo mukwete kw'oko.
mwombee baraka za Mungu, muombee neema za Mungu, muombee ushindi katika maisha yake,
Muvoye iathimo syake. Muvoye mumo wake. Amuvoye usindi thayũnĩ wake.
ombea familia yake, ombea chochote anacho, ombea kazi yake katika jina la Yesu.
Muvoye mũsyĩ wake. Voya kyonthe kĩla voya na ũthũkũmi wake. Syĩtwanĩ ya Yesu.
Baba, ni asante na kushukuru Jehova kwa ajili ya wapendwa ambao wameshikana mikono, tunawakabidhi mikononi mwako, tunawaombea neema zako, tunawaombea nguvu zako, tunawaombea ushindi wako, tunawaombea Bwana kwa washindani.
Yesu nĩtũkũtũngĩa. Asante ni kwondũ wa ĩvinda yĩĩ yĩla watunena kwĩthĩwa Yehova nĩtwakwata moko kwondũ wa kũkomana kũũ syĩtwanĩ ya Yesu nĩnavoya ndekela ũkĩlyo waku ũkone.
Asante Bwana. Hallelujah. Blessed be your name and glory.
Yehova ũkĩlyo waku ũkoneka ĩũlũ wa kĩla mwana-a-asa Mwĩai, ĩũlũ wa kĩla mwĩĩtu-a-asa, ĩũlũ wa mĩsyĩ ya endwa Mwĩai, ĩũlũ wa maũthũkũmi syĩtwanĩ ya Yesu mavangoni ya Mwĩai ũkonekane.
We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Baba, tunakushukuru. Sikia maombi yetu, sikia kilio chetu, sikia Bwana, sikia Bwana. Baba, ni asante, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza.
Yehova ũkonekane ũkĩka syama na maũsengy'o leta thayũ wa ũkĩlyo ĩũlũ wa kanisa waku syĩtwanĩ ya Yesu.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Bwana. Ukiwa unamshika mkono,
Wĩwose.
Omukwete kw'oko
nataka ufanye jambo hili
yenda wike ũndũ ũũ
tukiwa tumetulia mbele za Bwana.
Tukilĩte mbee wa Ngai.
Yule unayemshika mkono,
Ũla mũkwete kw'oko
muulize swali hili
mũkũlye kũlyo
kama amepeana maisha yake kwa Yesu.
kana thayũ wake kwa Yesu.
Chukua nafasi hiyo umuulize,
Osa mwana ũsu
muulize swali moja, kama amepeana maisha yake kwa Yesu.
mũkũlye kana nĩwanenganie thayũ wake kwa Yesu.
Usiogope kumuuliza,
ndũkakĩe kũmũkũlya, mũkũlye, mũkũlye.
muulize. Na kama kuna mtu ambaye amejibu
Etha ve ũmwe una wasũngie
kwamba hakupeana maisha kwa Yesu,
kana ndanengane thayũ wake kwa Yesu, mũtetheesye kũka mbee.
msaidie kusonga mbele. Kama kuna mmoja ambaye ameamua kwamba hakupeana maisha yake,
Etha ve ũmwe ũla watw'a kana ndanengane thayũ wake,
mwambie msaidie kusonga mbele,
Mũtetheesye mũkwete kw'oko kũmũete mbee.
kwa sababu ni makosa kufurahia wokovu na rafiki yako hajaokoka.
nũndũ nĩ mavĩtyo manene kũtanĩa ũtangĩĩo na mũnyanya ndatangi mũika ou.
Fanya hivyo.
Ketha ve ũmwe mũtetheesye kwa kũmũete.
Kuna mtu ambaye amejiamulia
Ve mũndũ wetie
katika maisha yake akasema ya kwamba
thayũnĩ wake asi
sitatoka kabla sijapeana maisha yangu,
kana ndiumalũka na nenganĩte thayũ wake,
kwa sababu atakayeshinda
nũndũ ũla wĩsinda
ni yule aliyeokoka, sio kila mtu.
nũla mũtangĩĩe, ti kĩla mũndũ ũla wanenganie thayũ wake kwa Yesu.
Yule aliyepeana maisha yake kwa Yesu. Kama yupo, mwambie asonge mbele,
Ethĩwa evo mũtetheesye kwa kũmũete,
msaidie. Hata kama unakuja na yeye, kuja na yeye, kuja na yeye, kuja na yeye.
mũtetheesye kwa kũmũete ũkanake
Usiache hii nafasi ipite, usiache hii nafasi ipite, usiache hii nafasi ipite.
ũkaeke mwana mwana kaeke mwana tena wasya, tena wasya ulokwe ulokwe ati uke ku songa mbele, tetheesya mũndũ kũmũete mbee, tetheesya mũndũ
Kuna sauti, kuna sauti inazungumza, inakwambia usonge mbele, songa mbele, msaidie kuja mbele, msaidie. Naona kuna wanaume wanaongea pale nyuma.
venana.
Kuogopa, mwanaume haogopi.
Vatina vata wa ukia.
Na mwanaume ni yule aliye na Yesu.
Na ula wina Yesu.
Mwanaume ni yule aliye na Yesu.
Murume ula wina Yesu. Kiaso. Mundume
Ajiunge.
kanena.
Usiendelee na kuogopa.
Eka aina vata wa ela
Awe mwanaume ama mwanamke, anajua ya kwamba kuna shida, kuna kitu ambacho sikufanya.
ethiwe ni mundume kana wisikana pena thina pekindu ndaika mwana ni
Nafasi ndiyo hii. Ufanye
wike muthenani ukakumbe ndukakie
mbele, usiogope. Mwanadamu hakuna kitu atakufanyia.
mundu vatikindu utonya
Ukambe.
Haleluya. Kuna mtu
Mwana usiwa
basi, Reverend David atawaombea wokovu.
nimuboya
Ombea wanaume wokovu.
nimutongoewa mboya yotangie.
Ombea wokovu. Utaona vile watafunguliwa milango ukiwa mwoga hapa.
Nukwona undu meuvingũiwa mĩomo o wio na wia va.
Haleluya.
Yes, Lord.
Shakata mabusu.
Yes, Lord.
Inua mikono yako uendelee kuombea wapendwa.
Ukilya moko maku na wivoye.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa
Yesu ni waitendai
Oh, yes.
ambao hawakuogopa, walisonga mbele kama wanaume ili waweze kukupokea wewe Yesu.
Yeah.
Yesu, neema yako na wema wako na ushindi wako Bwana uwe pamoja na watu wako katika jina la Yesu.
Waishe ula wiwa kwaku ukamisianza.
ukawapokee siku ya
Baba, ni asante, nena na wao, fanya kazi katika maisha yao.
ukawapokee siku ya leo Bwana.
Rikata ya makushata ya makaya katika jina la Yesu Kristo.
Yehova, ukawapokee siku ya leo, kwa maana kuja mbele zako Bwana, ukawatendee Jehova katika jina la Yesu, ukawapokee kama wanao siku ya leo.
Ribebesekete kaka yakatararaboshaya in the name of Jesus Christ. Ibebiribifasara mababakokoroboyantarara ibelekashingiribozoko ya makanta shakatararabosa.
Yehova, ukamose na ciana ciao ndokatone kumokilya nayo kwenda utai syĩtwanĩ ya Yesu.
Baba ni asante. Blessed be to your name, Lord. Baba ni asante. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Jehova, tunasema asante.
Yehova mkusumu.
We worship you, we worship you, we worship you, we worship you.
Eko
Rikata ya mamazuka.
onekana wia.
Baba ni asante katika jina la Yesu Kristo.
Onekana mwia, onekana mwia,
Baba ni asante.
Onekana.
Ushikatala mazakatala shikatala labuza ya makata
Onekana wia.
ukethiwe na kivathũkany'o syĩtwanĩ ya Yesu.
shikatala labuza ya makata mashaka ya mamaza. Baba ni asante, jina lako litukuzwe. Oh yes Lord. Vadara bashantara babuza ya makata ushikita ya masa
Utukufu ni wako Bwana.
yakatala labuza libasika ya marabaza yakatala labuzi kilili Baba.
Unastahili kuheshimiwa Bwana. Au
Baba ni asante. Oh yes Lord. Baba ni asante.
oh Yesu.
Yakatala mazandara babu sokoro yantarabo shikatula baruka shikilili muza shikatala labuza.
Eshekina Bwana. Shuka Mfalme.
Baba ni asante, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Jehova.
Yes. Yes.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hao wanaume.
Kunia Yesu moko kuone.
Pigia Bwana makofi.
Kunia Yesu moko.
Asante Yesu.
Yesu Lord.
Haleluya.
Oh yes.
Zote tunamhitaji Mungu.
Ithyothe nĩtũkwenda Ngai.
Hata taifa la Kenya linamhitaji Mungu.
Ona nthĩ ya Kenya yĩenda Ngai.
Kila mtu.
Kĩla mũndũ wĩna mwathime mũno.
Bwana awabariki sana. Tunataka kutolea Mungu
Tienda kũthembea Ngai.
sadaka na dhabihu zetu.
Nthembo na ilungu sitũ.
Asante sana waimbaji, Bwana awabariki.
Nĩ mũvea mũno aini mwĩna mwathime.
Mumekuwa watu wa maana sana.
Mwĩthĩtwe mwĩ andũ ma mwanya mũno.
Bwana awatie nguvu katika jambo hili.
Mwĩna
Tunataka kutoa.